Yes, bana, leo ni siku kubwa sana kwa wananchi, siku kubwa sana kwa mashabiki wa Young Africans na siku ya kihistoria pia kwa klabu hii ya Young Africans mara baada ya kupita miaka takriban 25 bila kutinga hatua ya makundi ya michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Leo ni Key Day, ama unaweza kusema pia ni Kinjunga Day. Yani hapa ni Key Day lakini pia ni Kinjunga Day. Leo wananchi wameamua kuingia uwanjani, uwanja wa Azam Complex Chamazi wakiwa na funguo za kuingia hatua ya makundi, lakini pia wataingia wakiwa wamevaa kinjunga, wengine wanasema kipensi, pia watakuwa wamevaa hivyo. Kwa nini? Ni kutokana na kile ambacho kilizungumzwa mapema kabisa na meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka Young Africans, namzungumzia Ali Shaban Kamwe, akisema kwamba hii itakuwa ni mechi maalum kabisa kwa ajili ya kiungo wao fundi wa mpira Stephane Aziz Ki, ndio maana anaita Key Day. Lakini kwa sababu ya Stephane Aziz Ki kuwa na sifa ya anapokuwa uwanjani anacheza akiwa amepandisha bukta yake juu kidogo, basi wanamwenzi kwa kwenda na funguo, kwa maana lile jina Ki, lakini pia wakienda wamevaa vipensi ama vinjunga kwa ajili ya kwenda kuishabikia klabu ya wananchi Young Africans. Wanacheza dhidi ya Al Merrikh kutoka pale nchini Sudani. Mechi inapigwa uwanja wa Azam Complex Chamazi majira ya saa 1 kamili za usiku. Ni kama klabu ya Young Africans tayari imeshapewa baraka kutoka shirikisho la soka la Tanzania TFF, lakini pia kutoka baraza la michezo Afrika Mashariki na Kati CECAFA. Karibu sana, mimi ni Nahodha mstaarabu pana Kodimba Jacob Mlai. Karibu tuzungumze lugha moja. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Na hii taarifa pia kisha kwamba inamfikia yule shabiki kindakindaki pia wa klabu ya Young Africans na shabiki wa soka ama mpenzi wa soka, ili endelee kupata taarifa kile ambacho kinaendelea. Sasa siku ya jana rais wa shirikisho la soka la Tanzania TFF alitembelea ama aliwatembelea Young Africans pale Avic Town ambako walikuwa kambini wakifanya maandalizi ya kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Merrikh ya Sudan ambao utachezwa siku ya leo uwanja wa Azam Complex Chamazi saa 1 kamili za usiku. Kwa hiyo Yanga mpata baraka za shirikisho la soka la Tanzania TFF. Rais Wallace Karia ni rais wa shirikisho la soka la Tanzania TFF, lakini huyu ndio rais pia wa vyama vya soka kwa maana chama cha soka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati CECAFA. Kwa hiyo ameshapokea baraka za Tanzania kwa maana kwenye shirikisho la soka, lakini pia upande wa Afrika Mashariki na Kati. Lakini jana rais wa shirikisho la soka la Tanzania nchini TFF kwa maana ya Wallace Karia aliongozana na waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Dr. Damas Ndumbaro, ambapo alitembelea kambi ya klabu Young Africans pale Avic Town, wakazungumza masuala mengi pia kuelekea kwenye mchezo husika. Ni moja kati ya story ambayo ilichukua nafasi kubwa sana na alizungumza mambo mengi kweli kweli, lakini pia waligusia kwa sehemu kuhusiana na uwanja wa Mkapa, maboresho yake, lakini pia viti vyote vitabadilishwa na kuwekwa viti vya kisasa, wakati ambapo vile viti vitapelekwa katika viwanja vingine hususan uwanja wa Mkwakwani pale Tanga, si ndivyo? Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo mimi nimekupenyezea hivi sasa. Wananchi Young Africans wana kumbukumbu nzuri ya ushindi wa goli 2-0 ambao waliupata mchezo wa kwanza pale uwanja wa Pele pale Rwanda, Al Merrikh walipotumia uwanja huo kama uwanja wao wa nyumbani. Siku ya leo Yanga wanahitaji tu walau sare yoyote ama kufungwa goli 1-0 ama kufungwa goli 2-1. Hata wakifungwa kwa tofauti ya goli moja, 3-2, 4-3, basi wanapata nafasi ya kwenda hatua ya makundi ambayo hawajapata nafasi ya kwenda kwa miaka takriban 25. Mara mwisho ilikuwa mwaka 1998. Kwa hiyo wanaitafuta rekodi, ndio maana amekuja na Key Day wakiamini ule ufunguo ambao uliwafanya waingie hatua ya makundi ya shirikisho ya msimu uliopita kupitia goli la Stephane Aziz Ki, basi ndio ufunguo ambao utatumika kuwatoa hapo walipo na kupeleka hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Hii ni klabu ya wananchi Young Africans na kocha wake Miguel Gamondi, wakati anazungumzia hii mechi kwa maana maandalizi ya mchezo, amesema kwamba wataingia kwenye huo mchezo as if matokeo ni bila bila, wanataingia kama hakuna ushindi wote ambao waliupata katika mechi ya kwanza. Wataingia kama ni bila bila Katika mchezo huo. Wewe una maoni gani kuhusiana na mchezo? Nafasi ya Yanga unaiona vipi leo kwenye key day? Unaiona nafasi yao iko vipi? Weka ujumbe wako hapo chini, lakini kumbuka kulike, share na ndugu jamaa na marafiki, subscribe channel yetu ya VOT Media. Mara zote tumechangamka. Instagram, Facebook na Twitter ni VOT_media. Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Instagram jina ni moja tu, Jacob Mlai underscore. Twende Instagram, Facebook, Twitter na kwingineko, au vipi? Asante, wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.